Mji wa Laana Kongo. Miaka mingi iliyopita, kulikuwa na mji mdogo katikati ya misitu minene ya Kongo, uliokuwa ukijulikana kama Kivuli. Jina hilo lilitokana na hali ya giza na ukimya wa ajabu uliokuwa ukitanda kila kona ya mji huo. Ingawa Kivuli ulikuwa mji mdogo, ulikuwa na hazina kubwa ya madini na dhahabu, jambo lililoufanya uvutie wachimbaji na wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini nyuma ya utajiri huo, kulikuwepo na siri ya kutisha ambayo hakuna mtu aliyethubutu kuzungumzia kwa sauti. Wakazi wa Kivuli walikuwa waoga na walikwepa kuzungumza na wageni kuhusu historia ya mji huo. Usiku ukikaribia, mji huo uligeuka kuwa mahali pa giza totoro. Watu walijifungia ndani ya nyumba zao kabla ya giza kutanda, na hakuna mtu aliyethubutu kutoka nje. Wazee wa mji walionya kila mtu kwamba laana ya Kivuli ilikuwa inashinda miongoni mwao kila usiku. Kwa mujibu wa hadithi za kale, mji wa Kivuli ulikuwa makazi ya kiumbe wa kutisha aliyefahamika kama Nzoka ya Giza. Nzoka hii haikuwa nyoka wa kawaida, bali roho mbaya iliyogeuka kuwa mnyama wa kutisha kutokana na chuki na tamaa za mwanadamu. Inasemekana kwamba karne zilizopita, mji wa Kivuli uliwahi kuwa na kiongozi mchoyo na mkatili aliyejulikana kama Mfumu Nzamba. Nzamba alikuwa mchimbaji wa dhahabu ambaye aliua watu wake na kuwatoa kafara kwa mizimu ya giza ili kufanikisha tamaa zake za mali na madaraka. Siku moja, mwanamke wa kijiji aitwaye Zola, aliyekuwa mchawi wa mji huo, alichoshwa na ukatili wa Nzamba. Aliamua kumlaani kiongozi huyo kwa kumfanya asiweze kufa kifo cha kawaida. Nzola alifanya tambiko kubwa misituni na kutoa roho ya Nzamba kwa miungu ya giza, ikageuka kuwa nzoka ya giza. Tangu wakati huo, nzoka hiyo ilianza kuishi ndani ya mgodi wa zamani uliokuwa katikati ya mji. Ilikuwa ikitoka usiku wa manane, ikiwasaka watu waliokuwa wakitembea barabarani au karibu na misitu. Watu waliripoti kwamba nzoka ya giza haikuwa ikiwatafuna waathiriwa wake kwa kawaida. Ilijulikana kuwavuta ndani ya giza, huku wakilia kwa uchungu, na hakuna aliyewahi kuonekana tena baada ya kuchukuliwa. Kilichoogopesha zaidi ni kwamba kila mwaka siku ya mwisho ya mwezi wa 12, nzoka ilikuwa ikionekana waziwazi, ikizidi kuwa hatari na kuleta maafa makubwa. Siku moja, kundi la wachimbaji wapya kutoka bara la Ulaya walifika mji wa Kivuli. Wakiwa na tamaa ya madini na dhahabu, waliamua kupuuza hadithi za wazee wa mji huo. Walijitokeza usiku na kuingia kwenye mgodi wa zamani. Wakazi wa mji waliwasihi warudi, lakini wachimbaji walicheka na kudai kwamba hizo ni hadithi za watu waoga. Usiku ule kila mtu alijifungia nyumbani, akisubiri matokeo ya ujasiri wa wageni hao. Ghafla, kilio kikubwa cha kutisha kilisikika kutoka ndani ya mgodi. Kulikuwa na sauti za miguu ikikimbia, lakini hakuna aliyethubutu kufungua mlango. Asubuhi ilipofika, hakuna hata mmoja wa wachimbaji walioonekana, lakini mlango wa mgodi ulikuwa umefunikwa kwa damu na alama za kucha kubwa zenye wino mweusi. Tangu siku hiyo, watu walielewa kwamba nzoka ya giza haitaacha kuwinda. Waliojaribu kukimbia mji huo walipotea misituni bila alama yoyote. Kwa miaka mingi, Kivuli uliendelea kubaki kama mji wa laana, ambapo roho za waliopotea zilikuwa zikitangatanga na kutoa vilio vya huzuni kila usiku. Na hadi leo mji huo unahesabiwa kuwa moja ya maeneo ya kutisha zaidi barani Afrika. Wachache waliojaribu kuingia huko wamekuja na simulizi za kutisha, wakidai kusikia sauti za vilio na kuona macho mekundu yaking'aa gizani. Wazee wa jamii wanasema kwamba njia pekee ya kumaliza laana hiyo ni kwa mtu mwenye moyo safi na usafi wa nafsi kutoa kafara kubwa kwa miungu ya nuru, lakini hakuna aliyejitoa kujaribu. Kivuli sasa ni mji uliosahaulika, ukizikwa na misitu na hadithi za hofu, ukisubiri mshujaa wa kweli kuikomboa. Je, wewe ungeweza kuthubutu kuingia Kivuli?